Ya masomo yanayohusiana na masuala ya ufalme wa mbinguni, na kwa siku ya leo tutakuwa na mwendelezo kidogo wa masomo ambayo tumeyaachia huko nyuma, lakini kwa siku ya leo tutatembea kwa namna tofauti kidogo. Naomba niwakumbushe malengo ya chaneli yetu na makusudio ya chaneli yetu sawasawa na mapenzi ya Mungu ambayo kaachilia ndani yetu tuweze kufikisha kwenu kupitia mafundisho yake. Malengo ya chaneli yetu, moja ya lengo ambayo yapo ndani ya chaneli yetu ni kujenga ufalme wa Mungu kwa njia ya mafundisho ya kibiblia. Kujenga ufalme wa Mungu kwa njia ya mafundisho ya kibiblia. Lakini lengo tunataka kuona kuhakikisha watu wa Mungu au watu ambao ni wa taifa la mbinguni la ufalme wa mbinguni wanakuwa na maarifa ya kuwasaidia kwenye ujenzi wa ufalme wa mbinguni wakiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepita katika dondoo kadhaa kadhaa hapo, tumeeleza masuala ya taifa la Mungu, taifa la mbinguni tumeeleza masuala ya uasi, tumeeleza masuala ya ufalme wa mbinguni, tumeeleza masuala ya hasara na madhara ya uasi, tumeeleza katika vipindi vilivyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi cha mwisho tulikuwa tunaongelea habari ya kufanya kazi ukiwa ndani ya pumziko, kwenye kipindi chetu cha mwisho ambacho tulikiachilia pia kwenye channel yetu ya YouTube. Kwa tulikuwa tunaongelea habari ya kufanya kazi ukiwa ndani ya pumziko. Kwa wale ambao wameweza kufuatilia hilo fundisho, naamini kuna kitu umeweza kujifunza ambacho kinaweza kikatusaidia au kikukusaidia na wewe pia katika masuala ya kumtafuta Mungu ukiwa hapa duniani. Manake wengi tumekuwa ni watumwa wa kazi. Kazi zinatupeleka kwenye, tumekuwa watumwa wa hizo kazi, yaani kazi tunazitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa au tumekuwa watumwa wa maisha, au kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatuweka kwenye utumwa, lakini kuna namna ambayo Mungu wetu wa mbinguni anataka tuweze kufanya kazi, lakini sio kitumwa, kama wana wa Israeli walivyokuwa Misri wanafanya kazi lakini kitumwa. Lakini kuna namna ambayo Mungu anataka tufanye kazi, tuishi, lakini sio kitumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeeleza katika kipindi kilichopita, anataka tuishi, tufanye kazi kama wanaye. Kazi tufanye, lakini tusiwe watumwa wa hizo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute ufalme wa Mungu, alafu yeye Mungu wetu wa mbinguni atahangaikia maisha yetu. Kwa hiyo tunapofanya kazi kupitia masuala ya ufalme wa mbinguni, yeye Mungu wa mbinguni anahangaika juu ya maisha yetu. Tulitoa mfano wa yule kwenye ile habari ya mwana mpotevu, lakini tulikuwa tulimtazama kidogo yule kaka yake ambaye alibaki pale nyumbani, namna alivyoishi, na kuna maelezo fulani ya majibizano baina yake yeye na baba yake. Kuna vitu kadhaa kadhaa tulijifunza pale, na napenda kuwasihi muweze kupitia hilo somo, muweze kupitia na kupitia. Naamini kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza kupitia hilo somo ambavyo vitatupelekea tuweze kuishi si kitumwa, tuweze kuishi kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitatupelekea tuweze kufanya kazi, lakini sio kitumwa, kufanya kazi kama wana wa nani? Wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa siku ya leo tuna somo, ni mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na masuala ya ufalme wa mbinguni kwa ajili ya kuwaelimisha watu wa taifa la ufalme wa Mungu. Kuna vitu vingi sana vya kuweza kuelezea kwenye hilo eneo, lakini siku kwa siku tutakuwa tunaachilia kitu kimoja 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 kimoja, na kuna maeneo ambayo tutakuwa tunaachilia upambanuzi mchache mchache wa vitu kadhaa kadhaa vinavyohusiana na masuala ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo naomba msichoke kutufuatilia, usichoke kufuatilia pia hili somo, ni zuri, litakujenga na kuna hatua fulani utapiga ya kumjua Mungu wetu wa mbinguni, na kuna namna fulani hivi moyo wako utapata pumziko, kwa sababu utakukutanisha na Mungu wa mbinguni, utapata pumziko. Alafu baada ya hapo utaishi si kitumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa siku ya leo nataka tutazame kitu au somo letu la linalosema kuleta ufalme wa mbinguni au kuleta ufalme wa Mungu kwenye maeneo ya kazi tunayoishi. Kuleta ufalme wa Mungu kwenye maeneo ya kazi na tunayoishi. Somo lililopita, fanya kazi ukiwa ndani ya nini? Ya pumziko. Lakini nataka ni tupite kwa namna nyingine siku ya leo kwa ajili ya kuendelea kutanua fikra zetu kwenye masuala ya ufalme wa mbinguni na namna gani yanapokuwa na muunganiko na maisha yetu tukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto kubwa ambayo watu wengi inatukabili au watu wengi inawakabili wanaposikia habari za ufalme wa mbinguni, wanajua tutakutana nao mbinguni huko baada ya kufa. Lakini kuna namna ambayo Mungu ameueleza kupitia maandiko yake ambao tunaweza tukaanza wanasema ku experience ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni, au tunaweza tukaanza kwa Kiswahili chepesi kupata faida za ufalme wa mbinguni pale unapokuwa unajidhihirisha hapa duniani na ufalme wa Mungu unapokuwa unatawala hapa duniani, tunaweza tukapata faida zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tutazame kitu cha leo kinachoeleza habari ya kuleta ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu kwenye maeneo ya kazi na maeneo tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tutumie kile kitabu cha Mathayo kwenye ile sala ya Bwana, ile sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Tukitoka hapo kuna vitabu ambavyo tutakaa navyo kwa muda mrefu kuweza kuvitafakari kwa undani wake. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, kwenye ile sala ya Bwana. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 anasema hivi: basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini hapo amesema ufalme wako wapi? Ufalme wako uje. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini sisi tunachukua kipengele cha ufalme wako uje. Kwa hiyo ni sala ambayo wengi tunasali hii sala. Sasa kwenye hii sala kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ameweka ndani yake. Ukianza kufuatilia namna Yesu alivyokuwa anawafundisha wanafunzi wake namna ya kusali, unaona kwenye hii sala ameweka dondoo dondoo nyingi sana ambazo wanafunzi wale wakianza kuzitafakari hizo dondoo ambazo zipo ndani ya sala, kuna kitu wataona Yesu anataka nini kwenye maisha yao. Lakini moja ya kitu ambacho Yesu alitaka akione wanapokuwa wanafanya hii sala au anapowafundisha hii sala, kitu kimojawapo ambacho Yesu alitaka wanafunzi wake waone ni juu ya ufalme wa Mungu kuja. Okay. Unaona Yesu anapoanza kuhubiri anawaambia watu tubuni. Hata Yohana mwenyewe Mbatizaji anawaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tuko pamoja? Yalikuwa asilimia kubwa mafundisho ya Yesu yanahusiana na masuala ya ufalme wa mbinguni. Na anapoanza tu anawaambia watu tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo hata anapowafundisha wanafunzi wake hii sala, kuna vitu ambavyo alikuwa anataka wanafunzi wake waweze kuona vinavyohusiana na masuala ya ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Na kitu kimojawapo ni ufalme wako uje. Sasa wanafunzi wanapofuatilia huu mtiririko Yesu alioweka kwenye sala, wakianza kutafakari vizuri huu mtiririko, wataanza kuelewa na kufahamu mapana ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kitu kimoja, kile kile ambacho Bwana Yesu alitaka wanafunzi wake waone ndicho kitu hicho hicho ambacho anataka na sisi tuweze kuona, kwa sababu na sisi ni sehemu ya wanafunzi wake.
Lakini kitu kimojawapo ambacho nataka tuone ni ufalme wake kuja. Sasa tukisema ufalme wake kuja, ndio maana nimekwambia pale mara ya kwanza, wengi wanafikiria siku ya mwisho. Lakini hapa haelezi habari ya siku ya mwisho. Tuko pamoja? Kwenye hii sala haelezi habari ya siku ya mwisho, anaeleza habari ya sasa kwenye hii sala. Na ndio maana wanafunzi wake wanamwambia tufundishe kusali, akaanza kuwafundisha namna ya kuomba vitu vya sasa. Sijui kama tunaenda pamoja, namna ya kuomba vitu vya sasa. Na ndio maana ukitaka ujue, unaona kuna kitu hapo anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani anawafundisha habari ya vitu vya sasa, namna gani ambavyo wanaweza kasogea kwa Mungu wakaomba juu ya sasa. Lakini moja ya vitu ambavyo aliwafundisha namna ya kuomba, kitu kimojawapo ni kuomba habari ya ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu uje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tumbona hichi kitu. Kwa ni sala ambayo tunaisali kila siku, lakini ukianza kuitafakari ina vitu vingi ambavyo inatutaka tuweze kuviomba kwa Mungu na hivyo vitu viweze kuonekana hapa duniani sasa, sio kesho wala niweze kuonekana sasa. Tuko pamoja? Okay. Na ndio maana tumesema kuleta ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni kwenye maeneo ya kazi zetu au kwenye maeneo tunayoishi, kwa sababu huwa tunasali sala kila siku, lakini kama akili zetu zipo kazini, tutaanza kuona kuwa kuna namna ambayo kwenye maeneo tuliyopo tunayoishi ya kazi inatakiwa ufalme wa wapi? Ufalme wa Mungu uwepo. Okay. Kipindi kilichopita nimeweza sana sana kwenye hilo eneo, lakini sasa leo nataka nipite kwa namna tofauti kidogo, kwa namna ya tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nianzie hapa. Kazi ya kwanza ambayo mwanadamu alipewa na Mungu ni kazi. Tuko pamoja? Kazi ya kwanza ambayo mwanadamu alipewa na Mungu ni kufanya kazi au ni kazi. Hiyo ndio kazi ya kwanza ambayo Mungu alimpa nani? Mwanadamu. Na sasa kwa ajili gani nataka nikisemee hichi kipengele? Kuna namna kama watu wa Mungu tumejisahau juu ya kazi na kumwabudu Mungu kwa tafsiri ambazo tunazo. Tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna namna ambayo ya kumwabudu Mungu, kuna tafsiri ambazo watu tunazo, na ndio maana watu wanachukulia habari ya eza Jumapili, eza Jumamosi kuwa ndo siku za ibada. Tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Okay, lakini hizi siku zingine ni siku za kufanya kazi. Ni mitazamo ambayo watu tunayo kiasi kwamba nguvu tumeelekeza kwenye siku moja na umuhimu tumeelekeza kwenye siku moja, tumesahau hizi siku sita za kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachotaka uone ni nini? Kitu cha kwanza ambacho Mungu alimpa mwanadamu au kazi ya kwanza ambayo Mungu alimpa mwanadamu ni kufanya kazi Au ni kazi. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Kwa hiyo wakatawale, maana tayari amewapeleka kwenye kazi, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nini? Juu ya nchi. Kwa cha kwanza namuumba huyu mtu, lakini aende akafanye kazi, lakini aende akatekeleze wajibu niliyompa. Tunakwenda pamoja? Ndio kitu cha kwanza ambacho Mungu alimpa nani? Alimpa mtu, au ndio kazi ya kwanza ambayo Mungu alimpa mtu. Lakini haimaanishi kuwa kazi ni muhimu kuliko ibada au kuliko kuabudu, haimaanishi hivyo. Lakini kwenye vipaumbele ambavyo Mungu alimpa mwanadamu, unaona kipaumbele cha kwanza cha kufanya ni kufanya kazi. Tunakwenda pamoja? Kabla ya kitendo cha kuabudu tunachokifahamu au kwa tafsiri tulizonazo, cha kwanza ambacho Mungu alimpa kati ya hivyo viwili huyu mtu ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ndio maana nimekwambia kitu kimoja, kwa kuna tafsiri ambazo tunazo juu ya kuabudu, na ndio maana wengi aidha Jumamosi tu Jumamosi, Jumapili mpaka Jumapili, lakini siku zingine hizi tupo kwenye kazi, lakini kazi zetu tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikifika Jumamosi au Jumapili tunaipa umuhimu mkubwa kuliko siku zingine. Sasa nataka tutazame kidogo kimaandiko ili swala Mungu analitazamaje au limekaaje kimaandiko. Mwanzo hiyo sura ya kwanza mstari wa hapo nilisoma 26, nisome mstari wa 27 na 28. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nini? Juu ya nchi. Akaendelea kusema hapo, tushuke hadi sura ya pili mstari sura ya kwanza mstari wa 31. Sura ya kwanza mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sura ya pili mstari wa kwanza, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake. Mstari wa pili, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Na kuna pamoja, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, aliyoiumba na kuifanya. Nimesoma hadi mstari wa ngapi? Wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Katika sura ya pili pia unaona swala la kazi, kwa sababu anasema Mungu, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo alifanya kazi siku ya saba akapumzika baada ya kufanya kazi, na mara nyingi unapumzika baada ya kuchoka. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi siku ya saba Mungu akafanya nini? Mungu akapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka uone nini? Cha kwanza, kazi Ilianza kabla hata ya dhambi kuingia, au maelekezo ya kazi mwanadamu alipewa hata kabla ya dhambi kuingia. Na kazi Mungu alimpa mwanadamu kufanya kazi, si kama adhabu, kwa sababu wengi wanachukuliaga kazi ni adhabu baada ya uasi. Adhabu baada ya uasi, kilichoongezeka pale kwenye kazi ni ugumu wa kazi baada ya uasi. Lakini kazi mwanadamu tulipewa kufanya au alipewa kufanya kabla hata ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sura ya kwanza na ya pili unaona kabisa Mungu ameumba kila kitu Edeni, kila kitu kipo sawa. Mungu ameona kila kitu ni chema, amempa mwanadamu maagizo, lakini agizo mojawapo ambalo amempa la kufanya ni kazi, akafanye kazi. Kwa hiyo kazi kwa Mungu ni kipaumbele mojawapo cha kufanya kama mwanadamu amepewa na Mungu, kwa sababu Mungu naye alifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi sio matokeo ya dhambi, sababu unaikuta kwenye sura ya kwanza na sura ya pili, na sura ya kwanza na sura ya pili huoni dhambi ikiwemo humu. Hiyo sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu huoni dhambi ikiwemo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dhambi unaikuta kuanzia sura ya tatu kuendelea, lakini anavyoeleza habari ya kufanya kazi, Mungu alifanya kazi, Mungu alifanya kazi, ni sura ya kwanza na sura ya pili, kipindi ambacho hata dhambi hamna. Okay, wanaosoma Kutoka ile sura ya 20 mstari wa 8 na wa 9, Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 na wa 9, Kutoka 20 mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi, mstari wa 8 na wa 9, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Nilikuwa nataka mstari wa 9, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Okay. Kwa Mungu huku alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika. Huku amesema hivi, fanya kazi siku ngapi? Siku sita. Siku ya saba ufanye nini? Upumzike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tutazame kidogo hilo eneo kwa haraka haraka. Kati ya siku sita kwa Mungu na siku moja kwa Mungu, ipi kaipa uzito? Bwana Yesu asifiwe. Wengi watasema siku ya saba ambayo yeye Mungu alipumzika, lakini ukikumbuka wajibu ambao kama mwanadamu amepewa wa kufanya chini ya jua, utaona siku zote kwa Mungu ni sawa, lakini hizi siku sita kwa Mungu ni muhimu zaidi kuliko siku ya kupumzika, kwa sababu kupumzika utapumzika baada ya siku sita kufanya wajibu ambao Mungu amekupa. Na kwa Mungu siku sita ndio anazitazama, anazipa umuhimu pia mkubwa kuliko siku moja. Kikawaida tu, kikawaida, yani kwa mtu ambaye anataka faida kwako, anakupa kati ya masaa 12, anataka apate faida kwako, lazima atakupa muda mwingi wa wewe kufanya kazi, ili katika ule muda mwingi umzalishie kitu ambacho yeye kwake ni nini? Ni faida. Tunakwenda pamoja? Alafu ule muda mchache ndio wa kwako wewe. Sijui kama tunaelewa. Na kwa nini anakupa muda mwingi wa wewe kufanya kazi? Upate kuzalisha kitu katika huo muda mwingi ambacho kinakuwa kikubwa kuliko kwenye ule muda mchache. Na ukumbuke tumeweka duniani, hatujaweka duniani kutalii, Hatujaitwa duniani kutalii, hatujaitwa duniani kutalii kabisa. Kuna wajibu ambao tunatakiwa tuutekeleze tukiwa duniani. Sasa katika siku moja hii tukiipa uzito, sijasema sio nzito, ni nzito, lakini naongelea sasa, kuna namna ambayo Mungu anazitazama hizi vitu kupitia sisi ambavyo sisi hatuoni namna gani Mungu anatazama, kwa sababu kama ametuweka duniani katupa na wajibu wa kufanya, atategemea kwenye huo muda aliyotupa tuzalishe kitu kikubwa kuliko muda ambao hatujapewa kufanya hicho kitu. Na kwa sababu yeye ametuweka duniani ili tufanye wajibu aliyotupa. Kwa hiyo kwa yeye siku sita hizi ni muhimu, kwa sababu ndizo zilizotufanya sisi tuweze kuwepo hapa duniani. Sijui kama tunaenda pamoja. Nasema hivi, kwa Mungu siku sita hizi ni muhimu zaidi, kwa sababu ndizo ambazo zimetufanya au ndizo ambazo zimemfanya Mungu atuumbe sisi na kutuweka duniani. Kwa hiyo siku sita kwa Mungu ni muhimu zaidi. Sijui kama unanipata kwa sehemu. Sura ya pili, kitabu cha Mwanzo sura ya pili, kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 5. Nisome mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema hivi. Ngoja nianze mstari wa 4. Hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima nini ardhi. Mstari wa 5, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa nini? Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nini nchi mvua. Kwa nini hakuinyeshea nchi mvua? Kwa sababu hapakuwa na mtu wa kuilima. Kwa hiyo hakuinyeshea ili mbegu za mule zisiote, mpaka atokee mtu wa kuilima. Alipomleta mtu wa kuilima, ndipo akaleta mvua, kwa sababu tayari wa kuweza kuzalisha hichi kitu ambacho mbegu yake ipo kwenye ardhi yupo. Kwa hiyo nategemea kwa siku sita hizi nitapata faida kubwa sana kwa uwepo wake huyu. Tunakwenda pamoja? Kwa siku sita hizi Mungu anategemea atapata faida kubwa sana kwa uwepo wa sisi. Sasa cha ajabu, sisi tumeipa siku moja umuhimu zaidi kwa Mungu kuliko siku sita. Siku sita tunaona ni za kwetu, lakini siku moja tunaona hii ndio ya Mungu. Kwa hiyo tunang'ana na hiyo siku moja ambayo tunaona ndio ya Mungu, kwa sababu tunaona alibarikia naye alipumzika na nini, eh? Kwa hiyo tumeng'ana, tumeishikilia hiyo siku moja, hakuna namna ambayo mtu atataka ivunjwe. Lakini siku sita hizi tunafanya vitu tunavyovitaka, tunaenenda namna tunavyotaka, tunafanya kazi namna tunavyotaka. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, siku sita hizi kwa Mungu ni muhimu zaidi. Kwa nini? Ndizo ambazo anategemea sababu za yeye kutuweka sisi hapa duniani ziweze kutekelezwa kupitia hizi siku sita. Hakutuweka duniani tuje tu tukae tuenda kanisani na kurudi, sio hivyo. Katupa namna ya kuweza kuzalisha kitu duniani kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kama ulikuwa huzifikiri siku sita kwa uzito wake ambao Mungu anataka, kwa sababu wengi wanachukua hii sentensi tu ya siku, amesema nini? Asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo watu wanafanya kazi ili wapate kula, ndio? Lakini hawatazami kwa ule umuhimu mkubwa ambao Mungu anatazama. Tunakwenda pamoja? Fikiri wewe ndio ungekuwa na mfanyakazi umemweka mahali afanye kazi. Si wale kuna watu wanakuwa na vibarua. Tunakwenda pamoja? Wa vibarua wanafanya kazi kwa siku, tuchukulie masaa 12. Wanafanya kazi masaa mangapi? Kwa sababu masaa 12 ndio muda wa kufanya kazi kwa wingi. Vibarua wanafanya kazi masaa mangapi? Fikiri kibarua aje kazini kwako afanye kazi kuanzia saa 1 mpaka saa 5 asubuhi, anakwambia okay, siku yangu imeisha. Utamuelewa? Hata kumlipa hutamlipa inavyotakiwa, kwa sababu hajafanya kazi kwa muda ambao wewe uliyemwajiri unataka kwa muda huu, labda wastani, labda kwa masaa 8. Haya, kwa masaa 8 nitakuwa nimezalisha kitu kikubwa. Niko na kibarua kwa masaa 8 nitakuwa nimefanya kitu kikubwa kweli. Anafanya matano, haya matatu hayazalishi kitu. Kwa hiyo kwa wewe uliyemwajiri umepoteza masaa 3 ambayo hayana sababu za msingi. Kwa hiyo uliyemwajiri umeingia hasara ya muda wako wa masaa 3. Tuko pamoja? Kwa hiyo huwezi mfurahie huyu kibarua. Unafikirije kuwa Mungu anatufurahia tunapokuwa tunatazama hizi siku sita kama sio zake, kama sio ambazo ametupa wajibu kuweza kuzalisha kitu katika siku sita? Hatuzipi umuhimu unaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kaa tunaona hicho kitu kwa unakuta mahusiano yetu na Mungu kwenye ile siku moja ile tunaipa umuhimu kweli kweli, yani sema hii siku, yani siku ni ya Mungu kweli, yani hii siku ni ya Mungu, haitakini ni haribu kitu, haitaki nini, yani hii siku ni takatifu. Sasa na Mungu alivyosema, kwa hata dhambi haitaki nifanye. Akili zetu zote kwenye mahusiano yetu na Mungu tumewekeza kwenye ile siku moja, kwenye ile siku sita, kila mtu yuko na kwake. Ikifika ile eza Jumamosi au Jumapili, wengine Ijumaa, siku hiyo lakini nataka nikwambie ndugu yangu, kwa Mungu siku sita ni muhimu, hata kama siku ya saba tunaitazama ni muhimu zaidi, lakini nakwambia tena siku ya leo, siku sita hizi kwa Mungu ni muhimu kuliko unavyofikiri, kwa sababu ndio siku ambazo anategemea tuzalishe, kwa sababu ametuweka duniani tufanye kazi, kwa sababu ametuweka duniani tuzalishe, kwa sababu kuna mbegu aliweka kwenye nchi akazinyima kuzaa. Kwa nini hakuzinyeshea mvua? Kwa nini hakuzinyeshea mvua zisizae mpaka mtu wa kuilima nchi atakapotokea? Sasa ametokea, lakini ile kazi aliyopewa haipi umuhimu, anaipa umuhimu ile siku moja ya kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hiyo Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Unaona tu kazi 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 kazi. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya nini? Ya Eden. Afanye nini? Ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tutazame, nikuongeze kitu kingine hapo. Nikuongeze kitu kingine hapo. Eden Amemuumba mtu, akamtoa huyo mtu, akamweka kwenye bustani ya Eden. Sasa nikawa nasoma neno Eden kwenye tafsiri tu za kawaida za Kiingereza, nje ya tafsiri ya kusema ni eneo, tuko pamoja? Nje ya ile tafsiri ambayo ya kusema ni eneo, niangalie tafsiri kama ninayo jirani, sababu ukisema bustani ya Eden, palikuwa pana hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kuna tafsiri ambayo Biblia inatazama nje ya eneo. Basi hiyo tafsiri iko mbali, nitawaletea muda mwingine, nitawaletea muda mwingine hiyo tafsiri. Lakini sasa kasome kwenye Biblia ya Kiingereza, kasome kwenye, rudi kwenye orijini yake mule ya Kiebrania, tafsiri ya neno Eden. Moja kitu ambacho utapata ni dwelling, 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 dwelling. Eh? Kuna kitu kingine utapata a delightful place. Kuna maneno kadhaa kadhaa utapata ya neno Eden, lakini ukija kwenye tafsiri ya neno dwelling unaona kama ni kitu kinaelezea habari ya uwepo wa. Tuko pamoja? Niseme hivi, Mungu amekamtoa huyo mtu akamweka katika bustani, akamweka katika uwepo wake, akamweka katika delightful place, akamweka katika mazingira ambayo yeye yupo, akamweka katika eneo ambalo yeye yupo, akamweka katika presence yake. Tutakwenda pamoja? Kwa nini aliamua kumweka huyu mtu katika uwepo wake? Ili anapofanya kazi katika uwepo wake aweze fikia kiwango cha matokeo ambacho Mungu yeye anataka kiweze kutokea. Kwa hiyo uwepo wake, malengo mojawapo ya uwepo wake ni kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu kufanya kazi. Tunakwenda pamoja? Malengo ya uwepo wake ni kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu kufanya nini? Kufanya kazi. Kwa hiyo akipoteza uwepo wake huyu mtu, kiwango atafanya kazi, lakini hatazalisha kile kiwango ambacho Mungu amekusudia kiweze kuzalishwa katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa fikiri, katika siku 6 unafanya kazi kwenye uwepo gani? Kana kwamba ile siku moja ndio tunataka tuwe kwenye uwepo wa Mungu siku nzima. Siku 6 unafanya kazi ukiwa kwenye uwepo gani? Kama haupo kwenye uwepo wa Mungu, uwe na uhakika huwezi zalisha kiwango kile ambacho Mungu anataka uzalishe. Haiwezekani, kwa sababu Mungu kazi ameweka ndani ya uwepo wake, kwenye uwepo wake, huu uwepo wake uweze kukusaidia wewe unayefanya kazi uweze kuzalisha kitu ambacho yeye anataka, kwa kiwango ambacho yeye anataka, kwa namna ambayo yeye anataka. Haupo uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ulikuwa unatafuta uwepo wa Mungu Jumamosi mpaka Jumamosi, Jumapili mpaka Jumapili, Ijumaa mpaka Ijumaa, anza kufikiri na upya namna ya kutafuta uwepo wa Mungu katika siku 6, namna ya kutembea ndani ya uwepo wa Mungu katika siku 6.
Namna ya kutembea pamoja na Mungu katika hizi siku sita unazofanya kazi, unazokuwepo nyumbani, kwa sababu ndizo siku nyingi. Siku sita ni siku nyingi kuliko siku moja. Fikiri hauna uwepo wa Mungu katika siku sita, unakuja unampata kwenye siku moja. Kwenye siku sita unatekeleza ya kwako, kwenye siku moja ndo unataka ufanye ya Mungu. Sijui kama tunaelewana. Pata picha hii hapa kwa wale ambao wapenzi wa kutazama vitu mbalimbali, pira, tamthilia na nini na nini. Fikiri kitu ambacho umezoea kukifanya mara kwa mara, namna gani kinakuwepo ndani ya moyo wako, namna gani uwepo wa kile kitu kinakuwepo kwenye akili yako haraka zaidi kuliko kitu kingine. Namna gani ukitaka kuwaza hivi, cha kwanza kinachokuja ni kile ambacho kipo karibu na wewe siku zote kuliko kitu kingine. Fikiri katika siku sita ambazo hatupo kwenye uwepo wa Mungu, umefikiria ugumu tunaopata kwenye hii siku moja kuwa na Mungu? Siku sita tunafanya ya kwetu, hatujali kuhusu uwepo wa Mungu, hatufikiri kuwa Mungu uwepo wake inatakiwa uwepo hapa kazini, uwepo wake inatakiwa uwepo hapa nyumbani. Katika siku sita tufikiri, ila siku moja tumeipa umuhimu kuwa hii. Ndio maana kuna muda hiyo siku moja hiyo inakuwa ni mzigo kwa sababu siku sita haujazoea kukaa kwenye uwepo wa Mungu ukiwa kwenye shughuli zako za kazi, eh? Haujazoea kukutana na ufalme wa Mungu ukiwa kwenye shughuli zako za kazi. Umezoea kukutana na jamaa zako, mnaongea vitu vya ajabu ajabu, eh? Mnapeana mipango isiyoeleweka. Unapataje ile kwenye siku moja ile uwepo? Na ndio maana muda mwingine tunahitaji zinaita praise and worship kwa ajili ya kutafuta uwepo wa Mungu katika siku moja. Sasa na uwepo wa Mungu katika siku moja, kumbuka Mungu uwepo wake mahali popote unapotokea unakuwa ni kwa ajili ya kazi. Uwepo wa Mungu hautokei tu kienyeji. Ukiwepo tu uwepo wa Mungu, fuatilia tangu mwanzo. Uwepo wa Mungu unapokuwepo tu eneo lolote lile, anapojifunua Mungu, ufalme wake unapokuwepo, malengo yake makubwa, kuna kazi inatakiwa ifanyike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kwenye siku hii moja, kuna kazi gani ambayo unafanya mpaka unataka uwepo wa Mungu wakati unapumzika? Na unapumzika kufanya kazi, sijui kama tunaenda pamoja. Unataka uwepo wa Mungu kwenye siku moja ambayo unapumzika hufanye kazi, lakini kwenye siku sita ambazo unafanya kazi hauhitaji uwepo wa Mungu. Nataka hichi kitu ukitazama kwa undani wake, kwa namna ambayo Mungu anatazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunataka ni mpaka tuabudu, tuimbe nyimbo za kuabudu, ndipo tuanze kufeel, tunasema kusikia ule uwepo wa Mungu. Baada ya kwenda kwa nyimbo za kuabudu kwa muda, unaanza kusikia ule uwepo wa Mungu. Ya nini yote hiyo? Kwa nini ulazimishe uwepo wa Mungu kwenye hiyo siku moja? Mungu inatakiwa kwenye siku sita zote uwe unafanya kazi kwenye uwepo wake. Ufalme wake inatakiwa uwepo, Uwepo wake inatakiwa uwepo mazingira ya kazini, uwepo wake inatakiwa uwepo nyumbani, ili muda wote niwe natembea kwenye uwepo wake. Sitahangaika, sitahitaji zile praise and worship team ziweze kunisaidia kuleta uwepo wa Mungu. Sitahitaji kama muda wote nipo kwenye uwepo wa Mungu. Kuna haja gani ya kitu kingine kunisaidia kuweza kuleta uwepo wa Mungu? Kwa muda wote ninatembea kwenye uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la kuwa kwenye uwepo wake ni ili kufanya kazi na kuzalisha kile kitu ambacho kinakuwa ni kwa kiwango ambacho Mungu amekusudia, kwa aina ambayo Mungu anakusudia. Haijalishi kazi yote unayofanya inahitaji uwepo wa Mungu yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji msaada wa Mungu, uwepo wake. Bila uwepo wake changamoto kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji unapofanya kazi uwe kwenye Eden, sio nje ya Eden. Nitaka uweze kuona hicho kitu kwa siku ya leo kidogo tu, lakini kitusaidie kubadilika kwenye kazi zetu, kwenye maisha yetu, kwenye mitaa yetu, mahali popote pale tunapokuwepo, tunapofanya kazi, basi uwepo wa Mungu uwepo. Tusisubiri ile siku moja ambayo yenyewe inahitaji msaada wa ngoma, inahitaji msaada wa vinanda, inahitaji msaada sijui wa nini kwa ajili ya kuhakikisha unapata hisia za uwepo wa Mungu. Usisubiri siku moja hiyo, tengeneza mazingira ya siku 6 ambazo kwa Mungu ni muhimu, ndizo ambazo zinazalisha kitu kikubwa cha Mungu, ndizo ambazo Mungu anazitumia siku 6 hizi kuweza kuzalisha kitu ambacho amekusudia kwenye ulimwengu. Siku 6 hizi ufalme wake ukue. Siku 6 hizi hichi kitokee. Siku 6 hizi hichi kizaliwe. Siku 6 hizi mazingira yakae sawa. Ndio siku ambazo Mungu anazitumia, ndio anatutumia sisi kuweza kutekeleza hayo majukumu. Kwa nini tusubiri siku moja kutafuta uwepo wa Mungu wakati Mungu ndio tunamhitaji zaidi kwenye siku 6 kuliko? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema ufalme wako uje, sio siku ya mwisho, maanake saa hii tunahitaji ufalme wa Mungu majumbani mwetu, tunahitaji ufalme wa Mungu makazini mwetu, tunahitaji ufalme wa Mungu kwenye mitaa yetu, tunahitaji ufalme wa Mungu mahali popote pale ambapo tupo tunafanya kazi. Tukifanya ndani ya ufalme wake, tutazalisha kitu sawasawa na kile ambacho Mungu anataka tuzalishe kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka tuzalishe. Tukifanya nje ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka utazame hichi kitu kidogo kwa dakika hizi ambazo nimetumia mbele yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kadri ninapopata nafasi na neema, tende kupa na vitu vingine vingine vinavyohusiana na masuala ya ufalme wa Mungu, lakini hapa leo nitaka nivuruge tu ile theolojia tulionayo juu ya siku 6 na siku moja. Tunaipa umuhimu siku moja kuliko siku 6. Siku 6 tunatekeleza ya kwetu, siku moja tunasema hii ndio ya Mungu yenyewe. Lakini kumbe siku 6 hizi ndizo ambazo Mungu yeye anatumia kuzalisha, na fikra zetu hazijajengeka kusema siku 6 hizi ndio ambazo Mungu anatumia kuzalisha kupitia sisi. Kwa hiyo fikra zetu zimejengeka kusema siku 6 hizi ni za kwetu. Kwa hiyo tunafanya vitu vya kwetu katika siku 6, wakati Mungu katika siku 6 hizi anataka tufanye majukumu aliyotupa Anataka yeye atekeleze majukumu yake yeye kupitia sisi katika siku sita. Fikra zetu zimejengeka hivyo. Kwa unakuta muda mwingine katika siku sita hizi hatuhitaji msaada wa Mungu. Unajua msaada wa Mungu sio tu Mungu nisaidie. No, msaada wa Mungu unakuja pamoja na maelekezo, namna ya kufanya, wakati unakuja na full package ya kila kitu kinachohusiana na hiyo kazi ambayo unaifanya, kwa kiwango kipi ufanye hiyo kazi, kwa namna ipi, haijalishi. Sijui unachota maji, unauza mtaani, kuna maelekezo ya Mungu ambayo unahitaji kwenye hiyo kazi ambayo yapo ndani ya uwepo wake. Haijalishi unafanya biashara, kuna maelekezo ya Mungu unayoyahitaji ya kila siku ambayo yako ndani ya uwepo wake kwenye biashara unayofanya. Kuna watu ambao utatakiwa kufanya nao biashara, kuna watu utatakiwa kufanya nao biashara. Utajuaje usipokuwepo ndani ya uwepo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unafanya kazi ya namna gani, mkulima, fundi, kazi yoyote ile inahitaji uwepo wa Mungu, inahitaji maelekezo ya Mungu, inahitaji uweze kufanya kitu kwenye kiwango kile ambacho Mungu anataka uweze kutimia, lakini bila uwepo wake haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo yeye haiwezekani kufanya jambo lolote, sivyo? Kwa hiyo kwenye siku sita hizi, pasipo uwepo wa Mungu haiwezekani kufanya kitu chochote tukafikia kiwango ambacho yeye Mungu anataka, tukafikia kiwango kile cha mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kuna vitu vingi tumejifunza au kuna vitu vichache pia tumevipata kwenye hilo eneo. Haijalishi unasali, haijalishi usali, unahitaji uwepo wa Mungu ili uweze kuzalisha na kufanya kitu kwa kiwango ambacho Mungu anakihitaji. Haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, ili ufanikiwe kwa kiwango ambacho Mungu anataka, unahitaji uwepo wake, unahitaji maelekezo yake, unamhitaji Mungu na sio tu ya Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. No, no, no. Unamhitaji, unahitaji uwepo wake kabisa, uwepo. Usipokuwepo uwepo wake, ni upo nje ya Eden. Kamuulize Adam, nje ya Eden alikutana na changamoto gani? Akiwa Eden alikuwa anafanya kazi, si ndio? Adam alipewa majukumu ya kufanya kazi na alikuwa anafanya kazi. Alipotoka kwenye Eden, utakula kwa jasho, mwanamke utazaa kwa uchungu, wewe hiki na hiki na hiki, miba na nini hivyo. Baada ya kutoka Eden, baada ya Eden kuondolewa, kwa nini tufanye majukumu yetu nje ya Eden? Kwa nini tufanye majukumu yetu nje ya uwepo wa Mungu? Na kusi mpendwa, tutafute uwepo wa Mungu. Tunaposema ufalme wako uje, tumwambie Mungu hiyo sala kwa kumaanisha ufalme wako uje kwenye kazi yangu hii, ufalme wako uje Bwana Yesu kwenye mtaa wangu, ufalme wako uje kwenye masoko tuliopo, ufalme wako uje Bwana Yesu kwenye familia zetu. Ufalme wake ukija ule uko full package, unakuja na kila kitu, afu unakaa mkao kuweza kutega sikio, anasema nini? Ufalme wako uje. Tujizoeshe kusema hivyo kwa kumaanisha kutoka mioyoni mwetu, kwa tunahitaji ufalme wa Mungu kwenye mazingira haya, tunahitaji ufalme wa Mungu nyumbani mwetu, tunahitaji ufalme wa Mungu kazini mwetu, tunahitaji ufalme wa Mungu sokoni, tunahitaji ufalme wa Mungu shambani, tunahitaji ufalme wa Mungu kwenye kuchota maji na kuuza, tunahitaji ufalme wa Mungu Kwenye ujenzi, tunahitaji ufalme wa Mungu kwenye ufundi wa aina yoyote ile, gereji, wapi, tunahitaji ufalme wa Mungu kwenye mazingira hayo. Ufalme wa Mungu unakuja na full package. Tumwambie kwa kumaanisha kutoka ndani ya mioyoni mwetu, tuonyeshe kuwa tuna uhitaji wa hicho kitu. Alisema, kinitafuta kwa mioyo yenu yote mtanipata. Sasa kwa ajili gani anasema mkinitafuta kwa mioyo yenu yote mtanipata, wakati kuna sehemu amesema yupo kila mahali, yupo kila mahali Mungu? Hakuna haja gani? Kuna namna ambayo anataka kumtafuta toka ndani. Kuna namna ambayo anataka ndani ya mioyoni mwetu aone kitu ambacho tayari kina Mungu, yeye atajua kwa hichi kitu hawa watu kweli wananihitaji.